Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kuelekea kongamano kubwa la kwanza Tanzania la saratani ya ini, Hospitali ya Taifa Muhimbili imefanya upimaji na utoaji wa elimu juu ya ugonjwa wa homa ya ini bure kwa siku mbili mfululizo. Akiongea na waandishi wa habari, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Eva Wiso ameeleza lengo kuu la utoaji huo wa elimu kwa Watanzania juu ya homa ya ini na jinsi ambavyo wanapambana kukabiliana na ugonjwa huo. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa majina naitwa Dr. Eva Wiso, mimi ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Upanga. Tunapoenda kuongelea hii homa ya ini zaidi tukiongelea hepatitis B kwa sababu hii ndio imekuwa yenye changamoto kubwa na maambukizi yako kwa kiwango cha juu ukilinganisha na virusi vingine, kwa sababu tunapozungumzia virusi vya homa ya ini viko tofauti. Tuna aina ya A, tuna B, tuna C, tuna D, tuna E, lakini ambavyo vimekuwa na changamoto kubwa ni B na C. Sasa katika hizi mbili maambukizi yako zaidi katika aina ya virusi vya B. Takwimu hatuna takwimu sana halisi, lakini maambukizi yanaonyesha 6% mpaka 8% ya Watanzania wana maambukizi ya virusi vya hepatitis B. Hii tunasema hepatitis B haina dalili ambazo ziko maalum. Dalili zake zinaweza zikawa zinaendana na magonjwa mengine, na dalili zimegawanyika kwa sababu hii maambukizi haya yamegawanyika katika makundi mawili. Tunasema kuna ile mwanzoni mtu amepata maambukizi mpaka miezi 6, hichi ni kipindi ambacho mtu anakuwa tunasema na acute infection. Kwa katika kipindi hichi mtu anaweza akapata homa, anaweza akawa na mafua, anaweza akajisikia mwili kuchoka, anaweza akapata njano kwenye macho. Kwa hiyo tunaziona dalili kwamba haziko maalum ambazo zinashabihiana na magonjwa mengine. Mtu anaweza akapata malaria, akapata homa, akasikia kichefuchefu, akakosa hamu ya kula. Kwa hiyo dalili zinaendana na magonjwa mengine, na ndio maana tunahimiza sana watu kuja kufanya uchunguzi na kupima ili waweze kujua afya yao. Hepatitis B inaambukiza. Hii hepatitis B ni kirusi ambacho kinaishi kwenye damu. Kwa hiyo njia zake za maambukizi zinashabihiana sana na virusi vya HIV. Kwa hiyo tunaongelea mtu ambaye anaweza akaongezewa damu ambayo haiko salama, anaweza akawa kwenye riski ya kupata haya maambukizi, kutumia vitu vyenye ncha kali kama sindano ambazo pia haziko salama. Na hii hutokea zaidi kwa watu ambao wanatumia madawa kwa kujidunga au wale wanaochora tattoo. Lakini pia maambukizi yanaweza yakatoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua, na hii hutokea wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kama mama ana maambukizi, uwezekano wa mtoto pia kuambukizwa upo. Lakini kundi lingine ambalo liko kwenye hatari ni wahudumu wa afya, kwa sababu sisi ndio tuko jirani na tunawahudumia hao wagonjwa ambao wana maambukizi ya hivi virusi vya hepatitis B. Lakini kundi lingine pia ni hawa watu ambao wanakuwa na shida ya figo na wako kwenye dialysis. Hii tunasema kusafisha figo. Kwa hao na wenyewe wanakuwa ni kundi ambalo liko kwenye hatari pia ya kupata maambukizi ya virusi hivi. Lakini pia tunasema wale ambao wanajihusisha na ngono ambazo haziko salama wanaweza pia wakawa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi hivi.
Watu wengi hapa tumewahoji wanaonekana hawana uelewa kabisa na kuhusiana na homa ya ini. Sasa nyinyi kama labda Hospitali ya Taifa Muhimbili mnafanya juhudi gani ili kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa? Kwa sababu hata watu wamekuja kupima lakini haelewi hata homa ya ini ni nini, inaambukizwaje na vitu kama hivyo.
Na ndio kilichotupelekea hasa kufanya hii screening ambayo tunaifanya kwa siku mbili, kwa sababu tunajua hichi ni activity ambayo tunaifanya kabla ya kongamano kubwa la kwanza Tanzania la saratani ya ini ambalo litaenda kufanyika tarehe 17 na tarehe 18. Kwa tukasema kwa sababu kisababishi kikubwa cha saratani ya ini ni hivi virusi vya homa ya ini, hepatitis B. Kwa hiyo na takwimu zinaonyesha kwamba 85% ya watu wenye saratani ya ini maambukizi yanatokana na hivi virusi vya hepatitis B. Kwa hiyo hii ikatupelekea kwamba kusema kwamba kabla hili kongamano tutenge hizi siku mbili ambazo tunajua hazitoshi, hatutaweza kuwa screen wa Tanzania wote, lakini hii imekuwa kama ni kuweka awareness kwa sababu hizi huduma zipo na zitakuwa zinaendelea hospitalini kwetu na naamini kwamba zinaendelea pia kwenye hospitali nyingine. Kwa hiyo tutawa screen watu wa hii, tuna screen zaidi hii hepatitis B, na wale ambao hawana maambukizi tutawashauri waweze kupata chanjo, kwa sababu chanjo ukipata ina maana hiyo ndio umejikinga na maambukizi ya virusi hivi. Pia kwa wale ambao wameshapata maambukizi tutawashauri waendelee kuendelea kufanya uchunguzi, na kliniki sisi tunazo Muhimbili hapa ambazo tunawaona wagonjwa wenye matatizo haya ya hepatitis B. Kwa wao tutawaingiza kwenye utaratibu wetu wa hospitali na kliniki zitaendelea kama kawaida.
Homa ya ini hepatitis B, kwa sababu tumesema virusi viko tofauti tofauti. C ina dawa na inatibika kabisa, lakini hii B tunasema dawa zake ni za kufubaza, sio ni tiba ya moja kwa moja, na ndio maana tunahimiza sana kwenye kupima na kuweza kupata chanjo. Kwa tunakuwa na makundi ya aina mbili. Kwanza tunasema kwa asilimia kubwa kabisa mtu akiwa amepata maambukizi ya virusi vya hepatitis B, kwa asilimia mpaka 90 kinga yake ya mwili inaweza ikaondoa kabisa ya maambukizi na anaweza akapona kabisa. Kwa hili kundi ambalo tunaliona ni asilimia 10 mpaka 15 ambao kinga ya mwili inakuwa imeshindwa kuondoa hivi virusi na wao ndo wanaenda kupata tunaita maambukizi ambayo ni chronic. Kwa wao wanakuwa na chronic hepatitis B. Kwa hawa sio kwamba wote wanakuwa wanahitaji dawa, kwa sababu pia kinga ya mwili ina uwezo wa kudhibiti hivi virusi visiweze kuleta shida kwenye ini. Kwa kwenye kundi ambalo kinga ya mwili imeweza kudhibiti na hawajapata madhara yote kwenye ini, au tunaendelea kuwafuatilia. Lakini tuna kundi ambalo kinga ya mwili imeshindwa kudhibiti na tunaona kwamba kuna dalili kwamba ini linataka kupata madhara yote. Hawa watu ndio wanaowekwa kwenye dawa kwa ajili ya kudhibiti hivi virusi visiweze kuleta shida kwenye ini. Na wagonjwa wote, makundi yote tunaendelea kuwafuatilia kwenye utaratibu wa kliniki zetu. Kwa matibabu tunasema sasa hivi serikali imekuwa kwenye mpango wa kuhimiza bima ya afya kwa wote. Tunaamini pia bima inaweza ikasaidia sana watu kuendelea kupata matibabu ambayo ni endelevu, kwa sababu tatizo hili ni endelevu. Yani hata kuja kufanya check up ya mara moja mara mbili akawa amemaliza. Kwa haya hii uchunguzi unakuwa ni endelevu kwa maisha yake yote. Kwa hiyo tunahimiza zaidi huko kwenye bima ya afya kwa sababu itakuwa imeweza kuwagharamia. Lakini otherwise wataingia kwenye utaratibu wa kawaida hospitali. Tunaamini wale ambao wanaingia kama wachangiaji wataingia kama wachangiaji, wenye bima zao wataingia na kupata matibabu kwa kutumia bima zao. Kwa hizo ni kategori ambazo ziko tofauti na utaratibu wa hospitali utaendelea kama kawaida.
Yaani kwa mtu mmoja anaweza akatibiwa kwa shilingi ngapi?
Inategemea, ndio maana tumesema kuna makundi tofauti tofauti. Kuna ambao wanatumia dawa na kuna ambao hawahitaji dawa na wanaendelea kufuatiliwa. Kwa wale ambao wanatumia dawa, hizi dawa zinatolewa bure hapa Muhimbili. Kwa wao hawapati changamoto ya kusema kwamba wananunua dawa, lakini watachangia sasa kulingana na utaratibu wa kawaida wa matibabu wa kufanya vipimo, kwa sababu hivi vipimo vinakuwa ni endelevu. Tunasema saratani ya ini ni kitu kama ambacho kilikuwa kidogo tunajua saratani ziko nyingi, ziko tofauti, lakini hii ni kama kidogo tulikuwa tumeisahau. Sasa tukasema wataalamu, hebu tuingilie kati. Kwa nini tusubirie watu wapate saratani? Kwa nini tusizuie hichi kisababishi ambacho ndo kikubwa zaidi ambacho kina chanjo kwa watu wanaweza wakajikinga huku wasiweze kupata hii saratani ya ini. Kwa hili ni kongamano la kwanza Tanzania la saratani ya ini. Kwa hiyo litahusisha madaktari bingwa tofauti ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kukaa sasa kwa pamoja kujadili na kujua mustakabali wa tatizo hili nchini kwetu na kuweza sasa kuwa na mipango endelevu ya kuweza kugundulika, kuwagundua watu ambao wana hii shida wakagundulika mapema na pia kuweza kuzuia. Tunaamini kinga huku ni bora kuliko tiba. Kwenye kongamano letu, kongamano litafanyika tarehe 17 na tarehe 18 katika hoteli ya Protea. Tunategemea watu zaidi ya 100 watahudhuria, ikijumuisha madaktari ambao ni ndani na nje ya Tanzania.
Naitwa Amina Kidevu, ni malkia wa taarabu mkoa wa Morogoro. Nimekuja leo Muhimbili kwa ajili ya check up yangu ya mwili, lakini bahati nzuri nimekuja kuona tena kuna huduma ya kupima homa ya ini. Baada ya kusikia hivyo, kiukweli nikavutiwa kusogea hapa eneo hili ili nipate kujua ini langu kama liko salama au vipi, kwa sababu ini ndiyo kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Ini likisha feli hakuna kitu kwa mwanadamu. Kwa maana niliposikia tu habari ya homa ya ini nikasema hapana, japokuwa nimekuja kwenye check up zingine, lakini hata hii pia ni check up kubwa, tena ni muhimu sana kwa binadamu. Mimi ushauri wangu tu watu wasidharau kupima ini, kwa sababu ini ndio kiungo muhimu, na wanaohusika na kitengo hichi na washauri pia waongeze spidi ya matangazo kuwaelimisha watu juu ya huu ugonjwa ili wasidharau, watu wapate kufanya check up ya ini ili kujua afya zaidi.
Kwa majina naitwa Ndutu Golani, ni mwenyeji wa Mbezi Beach Salasala. Nimekuja hapa baada ya kusikia kuna tangazo au kuna taarifa kwamba kuna upimaji wa afya, na upimaji wa afya hii ni afya ya ini, kwamba ni homa ya ini. Kwa sababu imefanya nije hapa. Yaani unapopata fursa za kupata kwamba wewe Watakuwa ucheki afya haina matatizo yoyote yale, unakimbilia kule. Kwa hiyo mimi nilipenda sana nijue afya yangu ya ini, maana wanasema huwa kuna homa ya ini, alafu wanasema kuna kansa ya ini. Kwa hiyo nikaona bora nije nikimbilie huko nifahamu. Niliwahi kusikia kwamba homa ya ini ina madaraja, sijui kuna A, B, C, D na kadhalika. Kwa hiyo sasa japo si ufahamu sana, lakini nikaona nikimbilie huko nifanye nini, nijue afya yangu. Lengo kubwa ni hilo.